Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Insha Allah leo tazungumzia masala yanayofungamana na witr. Tazungumzia witr na namna ya kuswali witr na dua ya witr na rakaati za witr. Ama witr, sala ya witr, maulama wameafikiana ittifaq ya madhhab tatu kwamba ni sunna muakkada, ni sunna muakkada, yani madhhab ya Hanabila, Shafi'ia na Malikia, isipokuwa al-Ahnaf wa wanaona ni wajib, ni wajib. Ama madhhab tatu ni sunna muakkada, na la shaka kwamba ni sunna muakkada. Na witr, tukizungumzia witr hasa kwenye mwezi huu wa Ramadhan, kwa sababu ndo wingi labda huswali witr wakati huu tofauti na miezi mingine katika mwaka. Sala ya witr ni sala ambayo yafahamika huswaliwa usawa, ni yafaa iwe mwisho wa usiku. Salatul witr yafaa iwe, afwan, swala ya mwisho katika usiku, yafaa iwe sala ya mwisho katika usiku, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'alu akhira salatikum fil layli au bil layli witra, zifanyeni swala zenu za mwisho za usiku kuwa ni witr. Zifanyeni swala zenu za mwisho za usiku kuwa ni witr. Na hapa sema ij'alu akhira salatikum bil layli witra, yani swala ya mwisho yafaa iwe ni witr kwenye usiku. Bimaana mtu akihofia hataamka mwisho usiku, basi asali mwanzo wa usiku ili isimpite witr, na akijua ataamka mwisho usiku, basi asiswali witr paka mwisho wa usiku. Lakini kwa wakati kama huu ambao watu husali tarawih ma'al imam, pamoja na imam, basi mtu asiache witri pamoja na imam kwa kisingizio kwamba ataamka usiku alafu ataswali witr, kwa kauli ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, kwa sababu mtu akisali na imam kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadith fi sunan, man salla ma'a imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, yule atakayesali na imamu wake paka mwisho, basi huyu huandikiwa kama aliyoswali usiku mzima. Kwa hii fadhila isikupite kule kuswali na imam paka mwisho, bimaana mpaka akamaliza na witr, basi wewe biidhnillah ushaandikiwa kwamba ushaswali usiku mzima. Kwa hiyo usiache witr, yani watu waswali tarawih kisha wakati wa witr ukaona baadhi ya watu watoka kwa kuwa sema wataka kuamka usiku, wewe unaenda kulala ili uamke usiku, huyu sawa na huyu aliyeswali witr. Huyu huandikiwa ameswali usiku mzima, lakini wewe huandikiwi umeswali usiku mzima, utaandikiwa umeswali paka ule wakati, kisha ukiamka waandikiwa tena wakati ule. Kwa hiyo huyu amekushinda kwa fadhila, yani amali yake imekuwa nyepesi na yenye wepesi, na amekushinda kwa fadhila. Kwa hiyo mtu asiache, kwa sababu yeye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, yani afwan, man salla ma'a imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla. Kwa ukiswali na imam paka mwisho, basi wewe waandikiwa umeswali usiku mzima. Ama je, mtu akitaka kuamka nishaswali witr, na je nataka kuamka nifanyeje na nishaswali witr, na Mtume asema ij'alu akhira salatikum bil-layli witra. Hii hadith yafahamika mara mbili. Ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, yani kwenye sala ambayo ni muttasila, sio munfasila. Bimaana ikiwa wasali usianze witri ya kwanza wala usiweke katikati, ifanye nini ya mwisho, ikiwa ni muttasil, sio munfasil.
Bimaana baadhi ya maulama wakatafsiri, ikiwa umeswali tarawih mfano ukaswali na witr, hapo ushaifanya witr ni ya mwisho, kisha ukalala ukaamka tena pale, wasema haina shida ukiswali mathna mathna bila kurudia witr, na takuwa huja khalifu ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, kwa sababu ile ni kwenye sala muttasila. Sijui kama nimefahamika. Yani ij'alu akhira salatikum bil-layli, kwenye wakati ule mwaswali witri ndio ifanyeni ya mwisho. Kwa hiyo ukiamka usiku uweze ukaswali tena rakaat mbili mbili bila kurudia witr, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la witrani fi laila, haifai kuswali witri mbili kwenye usiku mmoja. Kwa hiyo uweze ukaswali tarawih kisha ukaswali na witri, utakuwa wewe alhamdulillah ushaandikiwa umeswali usiku mzima. Kisha ukiamka usiku huna budi wataka kuswali, swali raka mbili mbili, wala usiregelee witr, kwa sababu Mtume asema hakuna kuswali witri moja, witri mbili kwenye usiku mmoja. Ama kauli ya kusema kwamba ukiamka usiku waivunja ile witr kwa witri moja, yani bimaana kama umeswali witr kisha ukiamka usiku waswali tena moja eti kuvunja ile, la, hii ni kaul marjuh, kauli ambayo si sahihi kabisa. Na hii itakuwa umeswali witri ngapi? Witri tatu. Bimaana takuwa umeswali ya tarawih kisha ukaamka ukavunja hiyo witri ya pili, kisha ukiswali tena mwisho witri ya tatu. Sasa Mtume ankataza kuswali witri mbili, wewe uswali tatu hasa. Kwa hiyo maulama wazungumza hapa, imma ukiamka usiku uswali raka mbili bila kuregelea witr, ama ikiwa wataka witri wewe ya mwisho usiswali, basi usiache kuswali na imam, lakini wafanya nini? Baadhi ya maulama wakasema kwamba waswali kisha imam yani akipiga salamu wewe amka wafanya shafa, waswali moja tena, kwa utakuwa hujaswali witr. Wazi. Kisha ukiamka usiku ukimaliza rakaati utaswali witr, lakini usahihi wallahu alam usifanye shafa, Allahu alam ni uswali na witr upige salamu, kisha ukiamka usiku swali raka mbili mbili mbili, wala usiregelee witr, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la witrani fi laila. Kwa hiyo watu wasiache salatul witr. Utapata watu wengi kwenye misikiti, baadhi ya misikiti watu ile wakati wa witr waona watu watoka, ukiuliza nataka kuamka usiku kuswali, na wengine labda hawaamki kamwe, lakini watoka tu ni kisingizio. Wewe umekosa fadhila, mwenzako ataketi hapa dakika 3 4 5 ashamaliza witr, alhamdulillah, huwa ameandikiwa ameswali usiku mzima, yani yualala lakini yuandikiwa ajri ya kuswali. Wewe umetoka dakika 5 umeshindwa kufanya subra, umekosa ile ajri kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Kwa hiyo hii hadithi muhimu watu wahifadhi na waitendee kazi. Man salla ma'a imamihi hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, mwenye kusali na imamu wake paka akamaliza paka mwisho, basi huyu yuandikiwa ameswali usiku mzima. Swala la pili yanayofungamana na witr ni masala ya idadi ya rakaat alwitr. Idadi ya rakaat alwitr. Witr mtu aweza kuswali moja, aweza kuswali tatu, aweza kuswali 5, 7, 9, aweza kuswali witr. Lakini kaifia, aqallu aladad, aqall ya adad ya witr ni rakaa moja kwa madhhab tatu, al-Shafi'iyya, al-Malikiyya na al-Hanabila. Amma al-Ahnaf wao wanaona aqal ni tatu, tena waiswali kwa sigha ya maghrib, kwa kauli ya Ibn Umar, wakastadilna kauli ya Ibn Umar kwamba al-maghribu witru an-nahar. Sema ikiwa al-maghribu witru an-nahar, maghrib yaswaliwa vipi? Waketi tashahud rakaa pili kisha waamka. Kwa wakakisia na hii kauli ya Abdullah ibn Umar na baadhi ya athar ama baadhi ya hadithi zilizokuja, lakini haziswihi. Kwa hiyo haifai kuswali witr kama salatul maghrib, haifai kuswali witr kama salatul maghrib. Kwa aqal adad rakaat alwitr ni rak'atun wahida, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa idha khashiya ahadukum as-subha Falyutir biwahidatin, mtu asali salatu, hadithi Abdullah ibn Umar kwenye Sahih al-Bukhari, salatu al-layli mathna mathna, salatu al-layli mathna mathna, swala usiku ni rakaa mbili rakaa mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, mmoja wenu akiechelea kwamba itampambaukia kabla hajamaliza, yani falyutir biwahida, aweza kuswali witr kwa raka moja. Kwa hiyo aqall adad ya rakaat alwitr ni raka moja. Kwa hiyo mtu aweza kuswali raka moja witr peke yake, ama aweza kuswali tatu, ama aweza kuswali tano, ama aweza kuswali saba, ama aweza kuswali tisa. Na hii ni adad. Ama kaifia ya kuswali moja haina shida, eleweka. Akimaliza rakaa zake za qiyam aswali witr raka moja. Ama tatu, kaifia ambayo ni sahihi, wallahu a'lam, kaifia ambayo ni sahihi kwenye kuswali raka tatu ni uswali raka mbili kisha upige salamu, uswali raka mbili kisha upige salamu, kisha uswali raka moja. Yani zote zitakuwa ni witr, lakini wapiga mbili salamu kisha waswali raka moja. Ama kuswali raka tatu moja kwa moja bila tashahud, yani kuswali moja kwa moja waketi tu tashahud raka ya mwisho. Hii zimekuja hadithi kwenye hili, hadithi ya Aisha, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo katika waliopokea hizi hadithi, lakini zote ni dhaifa, zote ni dhaifa. Kwa usahihi wallahu alam, haijathibiti kwamba kuswali raka tatu moja kwa moja. Hizi hadithi zilizokuja ni sariha lakini ni dhaifa, zote ni dhaifa, ni sariha lakini ni dhaifa. Kwa hiyo haijathibiti kuswali raka tatu kwa sardan, haijathibiti kuswali raka tatu sardan. Kwa hiyo ikiwa watu waswali witr raka mbili, kaifia ambayo ni sahiha imethibiti ni kuswali raka mbili, kupiga salamu, kisha kuswali raka moja alafu kupiga salamu. Hii ndio kaifia ambayo ni sahihi. Ama 5, 7, 9 hizo hazina shida, lakini hii kaifia raka tatu haijathibiti kuswali raka tatu moja kwa moja. Ama baada ya kutaja adad za rakaat na kaifia, masala ya qunut, masala ya qunut fil witr, alqunut fil witr, kuleta dua ya qunut kwenye sala ya witr. Masala haya, je, yaletwa qunut kwenye witr? Ni khilaf qadim, ni khilaf toka madhhab zote nne wana khilaf. Madhhab ya Abi Hanifa wao hasa miji ya Kihindi ndio wenye kufuata madhhab hii, yani kwenye witr qunut Abu Hanifa asema ni wajib, ni wajib kwenye mwaka mzima, lakini wamemukhalifu sahibu wake Muhammad ibn Hasan na Abu Yusuf ash-Shaybani, wakasema la, ni sunna, si wajib. Sahiba Abi Hanifa wamemukhalifu shekhe wao kwenye hilo, wakasema la, si wajib bali ni sunna. Amma madhhabu al-Malikiyya la yushra al-qunut fi al-witr aslan, yani haifai kuleta dua ya qunut kwenye witr kwa madhhabi ya Malikia, isipokuwa kuna riwaya anil Imami Malik kwenye Muwatta kwamba ni sunna ama waleta kumi la mwisho la Ramadhan, kumi la mwisho, kumi la mwisho. Ama madhhab Shafi'ia, madhhab ya miji yetu, witr kwa madhhabu Shafi'ia ndio mashhur inda Shafi'ia kwamba witr haifanywi ama qunut kwenye sala ya witr haiwi isipokuwa 15 za mwisho. Wazi? Qunut ya witr haiwi isipokuwa 15 za mwisho. Hii ndio madhhab ya Shafi'ia, japokuwa iko kaul pia kwenye madhhab kwamba waweza kuleta qunut kuanzia mwanzo wa Ramadhan, lakini mashhur ni kwamba qunut ya witr yaanza 15 za mwisho, 15 za mwisho. Na hii khilafu yote ni kwa ajili ya athar an baadhi salaf. Amma alhanabila, na tutapata miji ya Khalij, Hanabila ni sunna kuleta qunut kuanzia mwanzo wa Ramadhan. Ndio maana utapata Biladul Haramain na miji ya Khalij ambao wanafuata madhhabu al-Hanabila, wao huleta kunuti kuanzia mwanzo wa Ramadhan, kuanzia mwanzo wa Ramadhan. Na hii ni kwa ajili ya khilafu zilizopokewa kwa baadhi ya athar. Ama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haijapokelewa kwamba alileta kunuti kwenye witr, haijapokelewa kwamba alileta kunut kwenye witr. Kwa hiyo baadhi ya hadith ama hadithi moja ndio imepokea kwamba alileta kunut kwenye witr na fihi ma fihi, lakini wallahu alam, jam'un baina al-aqwal, yani mtu aweza kuleta ahyanan la yudawimu alaiha, asidumu, kwa sababu haijapokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kudumu na kunuti kwenye witr, kudumu na kunuti kwenye witr, yani kila siku kuleta dua kwenye witr haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu akileta, sengine yaletwa dua, sengine hailetwi, sengine yaletwa, yani mara yaletwa mara hailetwi, ili kuwafikiana na aqwal za salaf na zile athar zilizothibiti kwenye hili. Kwa hiyo hili la labda hapa khasa hapa Masjid Raudha mathalan, watu shangaa, mbona hapa msikiti hawaleti kunuti, mbona hawaleti kunuti? Hao wafuata madhhabu Shafi'ia, wameafikiana na wafuata sunna, lakini wameafiki kwenye hilo madhhab ash-Shafi'ia. Kwa hiyo wataleta 15 za mwisho. Kwa hiyo lisishtue watu wala lisionekane kwamba ni gani, ni madhhab lipo. Na wale ambao waleta aslan kuitakidi kwamba ni sunna kuleta kuanzia mwanzo wa Ramadhani, hii ni madhhab ya Hanabila, na hakuna dalili kwenye hili, hakuna dalili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alileta kunuti kuanzia mwanzo wa Ramadhan. Kwa hiyo almuhim, yani ikifanywa ni sawa, mtu akiacha pia haina neno. Kwa hiyo ni jambo ambalo yani kuna saa. Kwa hiyo si jambo la kuvutana, kwa nini waleta, kwa nini hawaleti. Ikiwa watu waleta waitikia, na ikiwa watu hawaleti hakuna shida yoyote. Taib, ama dua ya qunut, dua ya qunut ni dua gani yaletwa kwenye qunut? Yani kabla dua qunut, dua ya qunut yaletwa wakati gani? Je, ni kabla rukuu ama ni baada ar-rukuu? Je, dua yaletwa kabla ar-rukuu ama baada ar-rukuu? Hadithi zilizokuja kuzungumzia kwamba dua ni baada ar-rukuu ni hadithi ambazo zazungumzia masala ya qunut ya nawazil, qunut ya nawazil, yani ikiwa kuna matukio Waislamu wamepatikana na janga kubwa ambalo litahitajia watu walete kunuti misikitini kwenye sala zote bila taksis, swala zote watu wataleta kunuti, raka ya mwisho baada rukuu watu watafanya nini? Wataleta kunut. Hizi hadithi nyingi zimekuja kwenye nawazil. Ama kwenye witr zimekuja hadithi kwenye witr, hadithi ya Ubay ibn Ka'ab na wengineo, zimekuja hadithi kwamba kunut ya witr ni kabla rukuu. Wazi? Qunut ya witr ni kabla ar-rukuu. Lakini hadithi zote zilizokuja kuzungumzia kwamba qunut ya witr ni kabla ar-rukuu zote ni dhaifu, zote ni dhaifa. Hakuna hadithi hata moja iliyokuja kuzungumzia qunut ya witr kwamba ni kabla ar-rukuu isipokuwa ina dosari, ina illa, haijasalimika hata moja kutokamana na illa, zote ni dhaifa. Kwa hiyo ikabaki alqiyas, ikabaki alqiyas ala qunuti nawazil. Kwa hiyo ikabaki madamu ni dhaifa tuzitendei kazi. Kwa hiyo ikabaki maulama wingi, jumhurul ulama wakaenda kwamba ni qunut italetwa baada rukuu kwa qiyasi ya qunut an-nawazil qiyasan, japokuwa zimekuja pia hadith za kuonesha qunut ya witr pia ni baada rukuu, pia nazo hazijasalimika na illa. Kwa hadithi zilizokuja kuzungumzia kuhusu qunut ya witr, je ni baada rukuu ama kabla rukuu, sawa sawa zimekuja kusema ni kabla rukuu, sawa sawa zimekuja kusema ni baada rukuu. Kwenye witr haijasalimika hata moja, zote ni nini? Ni dhaifa. Kwa hiyo tabaki hadithi ambayo ni sahihi mbele yetu ni hadithi zinazozungumzia qunut ya nini? Ya nawazil. Kwa hiyo tutakisia kwa qunut ya nawazil. Kwa hiyo usahihi kwenye dua ya qunut ya witr ni kuletwa baada rukuu na si kabla rukuu.
Kwa sababu hadithi zilizokuja kwenye hilo ni dhaifu. Mtu akisema hata zilizokuja baada rukuu pia ni dhaifu, atasema naam, lakini yakisiwa na hadithi za nawazil. Kwa usahihi dua ya kunut yaletwa wakati gani? Ni baada rukuu, wala si qabla arrukuu. Na dua ya witr, dua ya witr je, ni dua gani? Zimepokelewa baadhi ya hadith kama hadithi ya Hasan ibn Ali mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an aqula fil witr allahumma ihdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait. Hadithi hii ya Hasan ndio husoma aslan. Hii hadith kama imekuja kwenye masala nini? Witr. Allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an aqula fil witr allahumma ihdini fi man hadait. Hii dua ndo ilikuja, na kuna hadithi ya Ali bin Abi Talib mfano hiyo dua nyingine, lakini hii hadith ilokuja kusema allahumma hdina fi man hadait, yani utapata watu wakisema sami'a Allahu liman hamida, uanza allahumma hdina fi man hadait. Hii hadith haijasihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadith ni dhaif na ina illa tatu. Ina ittirab fi sanadi, kuna ittirab kwenye sanad, na kuna khilaf ya Abdullah ibn Ali ni nani, khilaf, na pia kuna nakara ya as-salatu ala nabii iliyokuja kwenye hadith. Almuhimu hadithi ina illa tatu, kwa hiyo haijasihi hii hadithi kwamba ni dua ya kunuti ya witr. Kwa hiyo si sahihi kwamba ukisema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu allahumma hdina fi man hadait. Hii hadithi ipo ndiyo, lakini si sahihi, ni hadithi ambayo ni dhaif kwa illa tatu, kwa illa tatu nilizoziashiria kwamba hii hadith ni dhaif. Kwa hiyo mtu akiamka ama akiomba dua ya witr asihusishe dua ya aina yoyote, aomba dua yoyote, dua yoyote, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adha, yoyote, dua yoyote ambazo zina khairai ad-dunya wal akhirah, dua ya aina yoyote mtu aweza kuomba bila kuhusisha kwamba ikafanywa kwamba hii Allahumma hdina fi man hadait ndio dua ya qunut. Yani utapata wingi ama imamu wingi wakiswalisha, basi akiswali witr dua yake ya kwanza ni Allahumma hdina fi man hadait. Hii haijasihi kwamba ni khas kwa witr, wala haijasihi kwamba ni khas kwa qunut. Kwa hiyo mtu aweza kuomba dua ya aina yote, na ni aula watu kutoanza na hii ili kubainisha, kwa sababu isionekane kwamba ndiyo sunna, isionekane kwamba ndiyo sunna. Kwa hiyo aula mtu aombe dua nyingine bila kuhusisha dua ya aina yote. Na hili kuna pia ishkal kwenye haya masala ya dua. Watu wakiomba dua hufanya al-i'tida, watu hufanya i'tida, na hili amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-i'tidau fi du'a, kama ilivyokuja kwenye Sunan Abi Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea hili. Kwa mtu asifanye i'tida, asipetuke mipaka kwenye dua. Yani ukapata mtu yuona kwamba dua yake ama witri yake ili iwe mzuri, basi arefushe dua dakika 15 20, mtu dua tu mpaka watu wachoka. Alafu sasa tafasil za kwenye dua ambazo ni katika i'tida, kupetuka mipaka, mtu afanya tafasil ambazo hazina maana. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami'ul kalim, yani maneno mafupi yenye kukusanya mambo mingi, lakini mtu yafanya tafsili kuchokesha watu. Itida fi dua, utasikia mtu mathalan Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa i'tidalana wa adhkarana. Sasa hii tafsil, Allahumma taqabbal salatana, sala imetosha. Hiyo rukuu ni sala, hiyo sujud ni sala, hiyo i'tidal ni sala. Ukisema Allahumma taqabbal salatana tosha. Usirefushie watu, usichokeshe watu, wa rukuu ana wa sujuda, na zote hizo ni swala. Tafasil za aina gani? Ushasema Allahumma taqabbal salatana, bas swala haiwezi kukubaliwa kama haijakubaliwa rukuu. Hiyo swala haiwezi kukubaliwa kama sujuda haijakubaliwa.
Kwa ukisema Allahumma taqabbal salatana, hilo neno moja ishaingia ndani yake rukuu, ishaingia ndani yake sujud, ishaingia ndani yake i'tidal, ishaingia yote. Kwa hiyo mtu asifanye i'tida fi dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza salatana wa ruku'ana wa sujudana wa i'tidalana. Hii ni tafasil kwenye dua, kuchokesha watu. Usichokeshe watu, fanya dua fupi, jawami'ul kalim, watu waitikie. Na mtu kama ana dua zake nyingine ataomba kwenye sijda, ataomba akimaliza swala, ataomba akiwa nyumbani, ataomba akiamka usiku kula daku. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na nyakati bora kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abi Huraira, yanzilu rabbuna ila samai dunya. Kwa mtu aweza kuomba dua, nyakati zipo nyingi. Mtu ukiwa umefunga omba dua, dua yakubaliwa wakati huo umefunga. Kwa hiyo nyakati za kuomba dua, kama mtu ana tafasil zake yataka kuziomba, omba peke yako, lakini usichokeshe watu. Hata wewe peke yako pia haifai kufanya i'tida, lakini tuzungumzia kwa maimamu wakhafifishie watu, wasirefushie watu, hasa kwenye dua na kufanya tafasil za aina hiyo. Ama watu wakimaliza kusali salatul witr, insaha kwenye al-ahadith, insaha kwa sababu sijafanya taakidi ya takhriji ya hadith, insaha kwamba watu wakimaliza kuswali salatul witr, zimekuja hadith kusema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, yani yamuddu fi thalitha. Imekuja hadithi ya Abdurrahman ibn Abi Abza kwamba mtu asema subhana al-malik al-quddus, yani ukimaliza kuswali salatul witr baada ya raka ya mwisho ya witr, ukimaliza salamu wasema subhana al-malik al-quddus mara tatu, kisha ile ya mwisho waivuta yani wasema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Hivi ndio ilivyopokelewa kwenye hizi baadhi ya ahadith. Kwa mtu akimaliza witr ataleta hivyo. Wala yusannu al-istighfar ba'da al-witr, wala yusannu al-istighfar wala baada kila rakaat, yani sio kila baada ya raka mbili kuleta istighfar, haijakuja kwenye hili lolote. Kwa hiyo ni aula usifanye, kwa sababu hii ni ibada, hii ni ibada. Usilete useme lakini si hakuna shida, la, usifanye kwa kuwa haijakuja nasi kwenye hilo. Usifuate isipokuwa kile kilichothibiti, usifuate isipokuwa kile kilichokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Kwa hiyo baada ya witr utasema subhana al-malik al-quddus mara tatu kwa aina hiyo tuliotaja. Na hapa sala ya witr ama sala ya tarawih ama kunut kwa ufupi, kwa talkhisi niliyotaja, itakuwa imemalizika. Nimejaribu kufupisha mambo bila kufanya tafasil kwenye kila kaul kwa ajili ya watu waelewe, na nadhani mpaka hapo itakuwa imeeleweka. Ama kama takuwa kuna kitu nimesahau kwenye hayo naweza kukumbushwa, ama kuna kitu chochote kwenye hilo masala yanayofungamana na qunut, wallahu a'lam.